Tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu kwenye kikao kimoja ulisema kuna watu wanamhujumu Rais Samia ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ukasema wengine ni mawaziri. Ningependa uwataje hapa leo, na vile vile ningependa kujua hali ya Chama cha Mapinduzi ikoje sasa hivi, kama mko pamoja au kuna mgawanyiko?
Kuna kawimbo kamoja kakisukuma sema tule ba mjini tule motosa. Yaani hivi wewe unajua, wewe kwanza unajua. Unajua uzuri wa wanahabari wanaishi kwenye maisha ya watu wengi zaidi kuliko hata sisi viongozi. Kuna wakati taarifa sisi tunazikosa, wanahabari wanakuwa, na ndio maana mimi nawapenda wanahabari kwa sababu ni jicho letu sisi viongozi kuona tunachokifanya. Lakini kwanza ukiniuliza kwamba tuko vipi ndani ya chama, unaongelea mkoa au unaongelea wapi?
Taifa.
Asa mimi sio msemaji wa taifa jamani. Yaani najua mnataka kunipiga spana, lakini spana zenyewe hizo mimi sio msemaji wa, lakini ukiniuliza habari ya hali ya mkoa wa Arusha, serikali na Chama cha Mapinduzi, mashallah, wamo wako viongozi hapa, tunaishi vizuri na ndio maana unaona wanaendelea kusupport kazi ya Daktari Samia katika mkoa wetu. Lakini swala la pili, ukisikiliza vizuri, na naomba kidogo, naomba hata watu wa mitandao, najua kutakuwa na discussion kubwa sana baadaye hapa Twitter, wapi, kwenye page huko TikTok. Naomba huwa nikiongea mnanisikiza kidogo. Kidogo kuna ka element ka, yaani kuna hali fulani ya watu kutokumsikiliza mtu anapoongea. Alafu mwisho wa siku wanaanza kuchukua habari ambayo haikuwepo wanaifanya kuwepo. Kakangu Kikeke, sikio nilisema wako kaka zangu na wengine ni mawaziri, na wakati nasema wengine walikuwepo pale. Sasa mimi tabia yangu sio ya kusema mtu akiwa hayupo. Na nikasema ninawajua na wao wananijua. Na nikasema na wengine ni wazee wanaowapa heshima. Walikuwepo pale. Nikasema wakiendelea mpaka siku fulani nitakuja kukwambia Mheshimiwa Rais. Sikusema kwamba nitaenda kuitisha vyombo vya habari kutangaza. Kwa nabaki kwenye principle.
Kwa hiyo nasema wameacha hujuma walizokuwa wanazifanya.
Sasa unaona hapo unakokwenda? Nilisema nitaenda kumwambia nani? Wewe umeniambia nitaje. Hujaniambia wameacha hujuma. Basi kama omba kama kwa mwenyekiti ile swali la pili. Mwenyekiti mruhusu ile swali lake la pili. Mimi nina uwezo tu wako, sina shida. Mruhusu afanye kwa swali la pili ili nilijibu.
Kaka, unaliongeza kama swali la pili kwamba wameendelea ama wameacha, ndio maana hawataji ama.
Kwa hiyo umeshamfikishia mwenyekiti. Maanake sasa naona kama
Kikeke usitake, ngoja kwambie. Hapa mimi nina uwezo wa kujibu swali lolote. Lakini najibu on principle.
sina shaka na wewe.
Kama nilisema nitamwambia Zembwela ni ujumbe wa nani? Na unaelewa baada ya pale, na unajua ukisoma grafu za kwenye mitandao na kuna wengine walianza kutajia mle. Unajua mambo mengi sana kakaangu, unajua. Unajua na unaona tofauti inavyoendelea. Kimsingi tu labda unataka mimi nitamke, lakini unajua.
Naomba kuuliza swali la nyongeza kwenye swala hilo hilo la Salim Kikeke. Mheshimiwa RC, kauli yako ile ya uliwapa mpaka Jumatatu kama watakuwa hawajaacha kwamba utawataja kaka zako wakiwemo mawaziri. Umma ungependa kufahamu, je, sasa hivi kaka zako hao wakiwemo mawaziri bado ni mawaziri au sio mawaziri tena? Sababu kumekuwa kuna mabadiliko kidogo ya serikali hapa katikati. Kwa hiyo umma ungependa ujue mawaziri wale wanaotuma watu kumtukana rais mitandaoni bado ni mawaziri au sasa hivi sio mawaziri tena? La kwanza. Lakini la pili lake, kauli kwamba kuna mawaziri ambao wanatuma watu kumtukana rais. Sisi tunavyofahamu rais ana vyombo vingi sana vya kumsaidia kupata taarifa ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo Taarifa za uwepo wa wasaliti ndani ya cabinet kutolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha vilitushtua. Je, ni uthibitisho kwamba kuna udhaifu kwenye mifumo ya serikali ya kumsaidia rais?
Wewe pale nyumbani kwako ukipata taarifa kutoka kwa jirani, maanake mlinzi wako anafaa kufukuzwa kazi.
Chazi, una maiki hapo.
Sasa itategemea kama taarifa husika mlinzi.
Muhimu sema. Nitegemea uniulize, uliitwa na Chama cha Mapinduzi, tuliona umeenda kwenye kikao la Chama cha Mapinduzi. Je, uliitiwa hii kauli uliotoa au kuna mambo mengine ya kinidhamu uliitiwa? Nitegemea hilo swali.
Mheshimiwa alijibu, ushajiuliza mwenyewe.
Kwa kuwa vikao ni siri, ilibaki kuwa siri ya kikao nilichoitiwa.
Swali la kwanza, bado wamo ndani ya baraza la mawaziri au hawamo tena?
Okay. Kwa hiyo unataka kujua kama bado wamo au hawamo. Sasa wewe fanya hivi, nikusaidie ili unajua wakati majibu mengine ili yakae kwenye fikra ni namna ulivyoyafanyia kazi. Mtu anaweza kupa tu jibu afu kalisahau. Fanya hivi, fanya utafiti wa yale ambayo ulihisi yanaweza kuwa sababu, alafu uone kama kuna majibu yake. Sasa ananiangalia sio kwani ni wewe huyu huyu au ni mwingine? Mimi. Na point yangu ni moja.
Bado sijakupata vizuri.
Point yangu ni moja.
Yes.
Niliyemwambia, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kutaja Zembwela, Caesar, Kekeke. Niliyesema nitamwambia ndio anayeweza kujua, na mimi niliyekuwa najua ilibaki kuwa ya kwetu. Si unaelewa? Ili asije akaongezeka mwingine akaungana na wale, alafu ukasema mbona bado wamebaki. Sasa unafuata.
Yvonne?
Kwenye kuongezea pale Chazi alipokuwa anaishia,
Hivi hamtaki kujua maendeleo ya Arusha eh?
Bado round 1.
tunakuja huko ndugu Makonda,
Hii round 1 ni spana za kutosha, huenda round 2 ikawa Greece.
Haina shaka, twende.
kuongezea hapo bwana Chazi alipoishia,
Kekeke kamaliza zamu yake. Okay.
unaridhika na utendaji wa serikali kwa watumishi wa umma kwa hivi sasa
Broda, mkoa, wilaya.
katika kila ngazi, namna watumishi wa umma wanavyowajibika kwa umma, unaridhika?
Ukiniuliza mimi personally kama Makonda nitakwambia hapana. Ukiniuliza kama mkuu wa mkoa nitakwambia wanawajibika. Sasa chagua nijibu kama Makonda.
Anza na la hapana.
Huku serikalini yani mfumo wetu hautengenezi ajenda kubwa ya kuleta matokeo. Nimekuwa na swali moja ambalo namuuliza hata lasi nishai kumuuliza siku moja. Mkuu wa idara anapatikanaje? Yaani wewe kuwa mkuu wa idara ya ardhi au kuwa mkuu wa idara wa unapatikanaje? Sasa ziko scenario nyingi, lakini mwisho wa siku unakuja kugundua mtu aliyekaa muda mrefu wanaweza kuhesabu afu aka accumulate ile. Ni rare sana mtu kupanda kutokana na performance yake. Hasa ukienda kwenye private company unaona kabisa huyu amepewa cheo kwa sababu ya kazi anayoifanya ina add value kwenye kampuni. Juzi nimesema hapa, nimesema si juzi si lini, nilikuwa na watendaji, nafikiri mpo hapa watendaji. Tulikuwa kwenye kikao cha kule ndani. Nikamwambia nina mpango wa kutengeneza timu ya utafiti itakayofanya research proper katika mkoa wetu, na tutaanza na mkoa huu. Lakini lengo lake ni nini? Wako watu wanastahili kustafishwa kwa matumizi, kwa manufaa ya umma. Yaani kuna watu wako kwenye maofisi wana madaraka, wanastahili wastafishwe kwa manufaa ya umma. Sio kwamba wamefika muda wa kustaafu, la, bado. Lakini hakuna matokeo. Na ndio maana ukienda kila taasisi, kila ofisi, utakuja kugundua kwamba kuna idadi ya watu wengi Lakini matokeo ni machache. Kwa nini mwananchi anaenda kila ofisi anapewa ratiba, njoo kesho kutwa, fulani ametoka, fulani amefanya hivi, fulani. Yaani unajikuta jambo lilotakiwa liishe leo. Mfano mmoja mdogo, yuko mzee mmoja wa miaka 89 au 90 nafikiri. Wakati Silaha akiwa waziri, Silaha yule Jerry, acha yule mwingine mzee wangu. Wakati akiwa waziri, kaja hapa Arusha, kamkuta mzee anahangaika kupata nyaraka zake ili auze eneo lake apate pesa ya kwenda kujitibu. Na mzee yule alikuwa na shida ya nyongo na miaka kama sijakosea karibia miaka 90. Waziri akatoa maelekezo ya kwamba mzee huyu ana haki na apatiwe haki yake. Waziri akaondoka. Miezi mitatu baadaye nimeitisha mkutano wa haki, mzee yule kaja anahangaika na machozi yanamtoka, hajawahi kutekelezewa hata tone la jambo lake. Nikatoa maagizo, msimamieni huyu mzee apewe haki yake. Nikaondoka. Baada ya pale tukaandaa ziara kupita kila wilaya. Tuliporudi tena kwenye hiyo wilaya, mzee yule kajitokeza. Nafikiri kama kungola clip hapa wangezionyesha. Mzee yule kajitokeza tena anakuja. Anasema mzee, lile jambo halijawahi kufanya nini? Hivi huyo mtumishi anafaa kuwepo kazini? Kwa hiyo mimi niseme nalizika. Sasa tunao watu wa namna hiyo ambao ili faili lako liende, aidha amepewa maelekezo na mkubwa au ana interest ya pesa pale au ni rafiki yake. Wasiokuwa na marafiki, wasiokuwa na wakubwa, ndio hao mpaka miaka 90 anahangaika na ni haki yake hapewi. Sasa kwa ujumla ni kwamba siwezi kusema naridhika. Lakini la pili, kuulizishwa, wako wanaofanya kazi vizuri, wengine sio hata wakuu wa idara. Ndio maana unaweza kukuta watu hawataki hata kuondoka. Mimi nitakumbuka kuna nafasi nishawahi kuwa kiongozi nikamkaimisha hata mkuu wa wilaya kuwa mkuu wa mkoa kukaimu. Ukishajiamini kwenye nafasi yako mtu yote anaweza kukaa. Lakini wako watu ambao hata anaumwa yuko ofisini nyumbani, leteni mafaili, hataki mtu akaimu. Na unakuta kuna watu wenye uwezo wako pale, anawapiga vita usiku. Na mimi mkuu wangu wa wilaya wa hapa mjini yuko hapa, atawaambia. Nishamwambia tena, sio huyu tu, wote wanajua. Nishawaambia nitafuteni mimi kwa mambo haya mawili. Kuna mtu kakuingilia kwenye mamlaka yako unapofanya maamuzi, au unaomba ushauri. Nje ya hapo usinitafute. Kwa nini? Kwa sababu ni viongozi walioaminika wenye mamlaka kamili katika wilaya zao. Mkuu wa wilaya ya Arusha hapa kila mara anasema, mkuu, kuna tukio fulani tuombe wewe mgeni rasmi. Anasema mgeni rasmi ni wewe. Yaani sisi kafika hatua watu wakahisi hii wilaya ndio mkoa wenyewe. Yaani kila mara mkuu wa mkoa yupo. Hapana. Lazima umwache mkuu wa wilaya atawale mamlaka yake. Sasa wako wazuri lakini wanakandamizwa. Na hao ni ngumu kuwapata. Nakwambia yani atapigwa fiti na mtu. Na hata wenyewe si mnatoka kwenye makampuni mnaona fitina zake. Kwa hiyo wako watu wazuri ambao wanafanya kazi nzuri, wanajitahidi ndani ya serikali, na ndio hao wanaobeba mzigo mkubwa wa watu wengine na kufanya mambo mengine yaonekana yaendi, lakini ni kwa namna hiyo nyingine ambayo nimeweza kuisema.